Furaha ya Harmonize inapokuwepo naye upo hapo hapo.
Yeah.
Ukiondoka na unaondoka.
Yeah, naondoka.
Kabisa.
Sasa nakaa nasubiri nini wakati furaha bro imeshaondoka, mimi nakaa nasubiria nini?
Furaha ya Harmonize ikirudi kwa ex yake na unarudi.
It depends, inategemea na amerudi in which way. Yeah.
Kwa sababu sawa tunafahamu kwamba shemeji yetu Posha tupo naye tena na imekuwa annoyance na sija kuonaga ukaribu wako na Posha, mko karibu kabisa na shemeji yako Posha.
Mi sijui hata nimzungumzieje, lakini ni katika mashemeji zangu nishawahi ku experience tabia zao. Ni mtu kama ana sijajua, huenda kuna engo nilimkosea, nilimkwaza, lakini kuna siku nilifika nikamsalimia, nikaona hata kujibu salamu yangu hajibu. I was like, what's going on? Nauliza watu like, oh, vipi shemeji haongei bubu au? So yeah, ni shemu ambaye walikuwa vizuri na mtu wake. Mimi si unajua mimi sio mtu wa kukaa na mashemeji sana, sio mtu wa kujichanga changa sana na mashemeji, kwa sababu mahusiano yao ni mahusiano yao.
Naogopa lawama.
Yeah, so we good, yeah.
Lawama pia lazima uogope, si unajua shemeji.
Lawama inategemea pia na shemeji mwenyewe ana akili kiasi gani. Yeah, so yeah.
So, salamu ilikuwa itiki kabisa. Ni mwanzoni au katikati hapa baada ya kuwa familia?
Hapo katikati tu. Yaani nilishangaa like nimekuta wanashuti, nakumbuka walikuwa na shuti video ya ujana. Hivi ujana ukoje? Ya kafika pale kwa sababu nilikuwa sijaonana bro karibia miezi miwili I think, kama sio miezi miwili ni inakaribia mitatu.
Unawasiliana tu kwenye simu.
Yeah, tunawasiliana tu kwenye simu. Kwa hiyo nikafika nikaenda kumpa hi bro like, lakini sasa nimekuta bro yuko kwenye set, nikuta Shema kaka hapa, nianza kumsalimia Shem na shangaa mtu yuko kimya like. Nikauliza watu, mimi sikuvunga, mimi nimeuliza watu kwani Shem bubu? Kwa tuko vizuri ya, tuko vizuri. Sijajua labda kuna engo nilimkwaza, so kama kuna sehemu nilimkwaza, I'm so sorry Shem, kwa sababu mimi sipendi kukwazana na binadamu wenzangu na siko hivyo ambavyo huenda yeye alinichukulia ya.
Ila kabla ya mahusiano ya bro mlikuwa mnawasiliana au mazungumzo yote
Kuwasiliana na nani?
na shemeji?
Niwasiliane naye wakati ana mahusiano na bro, na mawasiliano naye mimi sina urafiki naye.
Sikunakuwa kuna ule urafiki, yani kabla mtu kusema
Hajawahi kuwa mshikaji wako.
Sijawahi kuwa na urafiki naye, hajawahi kuwa mshikaji wangu.
Ila Kajala alikuwa mwanao.
Kajala ni shem fulani, yani nakumbuka baadhi ya vitu ambavyo ashawahi kunisaidia, so yeah, japokuwa walipotengana kuna vitu viliongeleka nikaviona ni vitu ambavyo haviko sawa. Kwa mfano walikuwa wanasema like kila mtu wa Konde Gang anajua password ya Harmonize ya benki, like how? Kwani password ya benki ni nini? Ni simu hiyo kwamba unaishika tu hivi.
Alikuwa anasema hivyo.
Yeah, so Kajala ni mtu kidogo ambaye kidogo nilishawahi kuongea ongea naye kwa mara chache mara chache, tofauti na mashemeji zangu wengine, kidogo nilishaongea ongea naye.
Yaani kwa maana brother, kauli yako ilikuwa inamaanisha kwamba Konde ukiwa na shida ni mwepesi sana kusaidia, si ndio?
Nani?
Maana ilikuwa ni kauli yake ilikuwa inabeba kwamba Harmonize ni msanii mwepesi sana kusaidia watu wake wa karibu. Ndio maana halisi ya kwamba kila mtu anafahamu password yake ya benki Harmonize.
Siwezi kusema ni kweli hicho kitu kwa sababu sio kweli. Yaani sio kweli. Yeah.
Nasikia za ndani kwamba brother na bibi Kajala jeshi limerudi.
Wakirudiana itakuwa ni kitu kizuri.
Unaishi.
And I remember the first time watu wananiambia like yeah, Kajala amerudiana na Harmonize, Harmonize amerudiana na Kajala, I was like wow, this is too big, kwa sababu ni watu ambao wamejijua kwamba si ni watu wazima, hivyo vitu tulivyopitia ni utoto, right? So kama wanarudiana tena yasije kuwa ni mambo ya ajabu. Yani kama wanarudiana, rudianeni, iendelee na mambo, tuone. Yeah.
Ila wewe unaishi.
Eh?
anaipenda hiyo hali kwamba yes.
Nini wakirudiana? Mimi bro alipo Konde Boy nipo, kwa sababu mimi ni mwanae jeshi. Ya jeshi, mimi ndo mwanae na Konde Boy. Kwa hiyo alipo nipo. Akiwa na furaha tuko pamoja, akiwa sehemu pakizorota sasa unakaa unafanya nini?
Na Malaika vipi? Umeona Malaika lakini?
Konde Boy naye.
Malaika big nyash.
Kila kuliko nundu. Ticha Konde. Bana, mimi sipendi sana kuzungumzia maisha.
Lakini Malaika mtu unajua.
Sipendi sana kuzungumzia maisha ya watu. Malaika yuko vizuri. Malaika yuko vizuri.
Big, big machine kubwa kuliko.
Inshallah, mashallah, mashallah, alhamdulillah. Sipendi sana kuzungumzia maisha ya watu. Maisha ya watu kuzungumzia muda mwingine ni vibaya na hawezi kuridhia. Kama kuna mtu nimezungumzia maisha yake hapa na nimemkwaza, I'm so sorry guys.
Okay.
Ni waandishi wa habari.
Lakini unawishi kama ikiwa kwa Malaika pia khairi, au sio?
Mimi nakwambia nipo alipo mwanajeshi. Akisema mguu pande ni mguu pande, mguu sawa mguu sawa, tuondoke tuondoke.
Kikubwa upendo wake tu.
Na kikubwa ni furaha yake tu, kwa sababu mimi ninachoamini ni furaha ya binadamu. Yani ukiwa una furaha unaweza ukaishi vyovyote ambavyo unajisikia, ukafanya chochote ambacho unajisikia on time, tena ukiwa na energy ya kutosha. So yeah, I wish apate mtu atulie bro.
Kazi nyingine zikae vizuri, maisha yaendelee.
Sawa. Kwa kumalizia Ibraah, mashabiki zako wawe tayari kwa kiasi gani kupokea burudani kwa sababu mwaka tunaenda kuufunga?
Mashabiki zangu wakae tayari kwa sababu tuko na ya piano, lakini pia tuko na collabs za nje huu mwaka kabla hujaisha. Tuko na collabs za nje, tuko na ya piano ile pale ni EP, ni kama ni EP sijui ni album, mtanishauri kwa ila niweke, ni maana nyimbo ziko kibao. Nyimbo ziko ni nyingi, kwa nitakaa na team pia niwaulize nitoe EP nitoe album, kwa sababu nyimbo zinamixiwa, nyimbo zishakamilika, nyingine tushakabidhi. Kwa ni muda wa kutoa tu magoma, ni kutoa magoma, yani ni kutoa magoma. Kwa watu wakae tu tayari. Ni kama tumetoroka mile. Yeah.
Noma sana. Ibraah, mimi nakushukuru time yako. Wanangu, kuna mtu ana swali lolote hapo?
Any questions? Any questions? Questions? Quiz. Thank you so much, guys.
Asante. Oh, njoo tuwe na mshiko. Experience na mtu ana jina kubwa, kafanya vitu vikubwa, lakini ukimwona mwili wake haviendani na vile ambavyo amevifanya. Ushawahi kumuonaga huyo mtu hapo kasema da, mbona jamaa na anachokifanya haviendani?
Sio kwamba viendani, mimi nasema naweza kusema vinaendana, nasema ni vile tu unajua baraka za Mwenyezi Mungu humpa tu mtu ambaye anamtaka. Kwa hiyo haijalishi yani uwe mkubwa uwe mdogo ya.
Okay. Sawa. Samani kama if you don't mind, mtu akikuangalia ni 90S ama 2000S?
2000, mtoto 2000 ya, mtoto 2000 ya.
2000S. Same. Lakini unavyofanya ni vikubwa sana mzee wangu.
Noma noma sana.
Okay. Sawa, nataka nifahamu umekuwa ni trending DJ wa muziki wa Singeli kama sikosei. Una inspire vijana wengi sana na unafanya vitu vikubwa sana. Idea ya kuwa DJs ilitokea wapi na unavyovifanya hivi wewe na timu yako inakushauri ama ni creation ya akili yako wewe mwenyewe?
Timu ninayo ambayo inanishauri kama nikihitaji ushauri, lakini kuhusu mambo ya sanaa, mambo ya ubunifu ni mimi mwenyewe, umeona. Lakini kuhusu DJ ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda tangu zamani, tangu kipindi hiko mambo ya vigodoro nini, nilikuwa na wish sana siku moja na mimi niwe DJ kutokana na kitambo. Unajua 2012, 13 ndio nilikuwa napenda sana, yani ndio nilianza safari yangu ya DJ, na kipindi kile ma DJ ambao tulikuwa tunaangalia ni wale wa vigodoro. Kwa hiyo mtu nikawa napenda. So, unajua kipindi kile maklabu sio mengi sana, sehemu yetu ya kujivinjari ilikuwa ni vigodoro. So, unajua kwa hiyo nilikuwa napenda nikimwona DJ jinsi anavyorusha watu, kwa na mimi akani-inspire, ma DJ wakawa inspire na mimi nikatamani siku moja kuwa DJ, yeah.
Okay. Ukatamani siku moja kuwa DJ. Sasa hivi unafanya vitu vizuri sana. Ngoma ambayo ya Wivu inafanya vizuri. Ibraah ilikuwaje? Kwa sababu tumekuwa excited kidogo kumuona Ibraah.
Kwa sababu ngoma ni kubwa, kwa hiyo sisi wenyewe pia tulihitaji muendelezo mkubwa kwa sababu hii ni remix. Kama unakumbuka ya kwanza tulifanya na Baddest pia, yeah. Kwa hiyo pia tulihitaji muendelezo mkubwa zaidi. Kwa hiyo ndio maana tukamcheki Ibraah tukaua. Haikuwa ngumu sana, yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa. Sasa hivi vibunda vinaingia kidogo.
Unyama unanionaje mzee wangu? Madrip nini nimepoa.
Hela hizo.
Yeah, mapesa hapo mengi kaka, Mungu ana bless, yeah.
Kwa wiki unaweza kuwa na show ngapi hivi?
Kwa wiki inatofautiana kwa sababu unajua kuna wiki nyingine, lakini kwa wiki unajua kuhusu weekend, yani kuanzia Ijumaa mpaka Jumapili, hiyo ni lazima, ni maximum, ni mara chache sana, yeah.
Okay. Sawa, vizuri. Na tamani kujua kitu kimoja. Unachokifanya ni trending, sawa, kinaishi milele. Wewe kama wewe Mushizo, unatamani kufanya kazi na msanii gani hasa katika hao wasanii wakubwa ambao tunawafahamu? Yaani zile dreams zako zime belong kwa nani?
Nadhani wengi nimefanya nao. Yes.
Diamond mfanya naye?
Hata kama sijafanya naye lakini kashafanya singeli. Mimi natamani mtu ambaye hajawahi kufanya singeli kabisa.
Nani? Alikiba?
Pia ni mmoja wapo, lakini pia nadhani swali lako lingekuwa vizuri sana ungenipeleka ki international zaidi. Kwa sasa hivi nawaza sana international.
Tunaanza kwanza kibongo bongo pia.
Yeah, yani ndio, lakini washafanya. Diamond ashafanya, Harmonize ashafanya, Alikiba.